Hii ni GTV Media. Karibu na GTV Media ili uweze kujipatia matukio bora zaidi na matukio kama haya amazing. Wanakuambiaje? Huwezi kusahau ulikotoka mwanangu. Na kama utakumbuka basi utakumbuka mengi sana. Utakumbuka rafiki zako, utakumbuka ndugu zako. Bwana, wanakuambiaje? Mtoto wa Tandale mpaka kimataifa mpaka alipofikia saizi, basi kafanya mengi sana, ni kaasu sana. Na ukimwongelea Alikiba tuseme wametoka wote mbali yani, au sio? Kwa sababu ukiangalia picha zao enzi hizo unamkuta picha ya Alikiba basi unamkuta Diamond yupo, picha ya Diamond unamkuta Alikiba yupo. Kipindi kile mwanangu ilikuwa fresh tu kinoma, lakini kwa sasa mwanangu ukimwangalia Alikiba yuko kivyake, ukimwangalia Diamond yupo kivyake. Bwana, sema wawili wangeungana ingekuwa kitu kimoja, ingekuwa poa sana. Wanakuambia mara ya kwanza Diamond alitoka na nyimbo Nenda Kamwambie, na nyimbo ilifanya vizuri sana na ilipokelewa na watu wengi sana na ikafanya imtambulishe kama yeye ni msanii mkubwa sana, msanii mzuri. Bwana, unajua beef lao lilianzaje? Kwamba wajamaa wawili bwana hatari sana. Sema ingekuwa nguvu moja sehemu moja basi ingekuwa poa sana ni. Wanakuambia hivi, beef lao lilianza pale tu Diamond Platnumz alivyoenda kurekodi Lala Salama kwa Babu Junior. Bwana, hiyo Lala Salama unajua aliandika nani? Nasikia Alikiba ndo aliandika hiyo ngoma. Alafu Diamond Platnumz akamwambia dogo, kamata imba. Unaona? Lakini katika kupita pita nini? So poa. Diamond Platnumz akaona so mbaya, sauti yangu haifiki pale ninapotaka ni. Sasa ni vizuri ungeingiza backing vocal hapa bro. Hakuna noma, Alikiba alikuwa na yana nini, akaingiza backing vocal. Na backing vocal zilienda vizuri sana. Na kama mnavyomjua mwamba yule, yani punch zake. Yeah, bwana. Inakuwa noma sana. Wanakuambia baada ya kuingiza backing vocal, na Simba baada ya kumaliza kuingiza vocal zake, Diamond Platnumz alielewa ile ngoma kinoma, ni kinoma noma ile mbaya. Akaona sio mbaya. Siku ya pili nini? Anafika kwa Babu Junior anamwambia bwana, mi bwana backing vocal alizopita mshikaji nimezielewa kinoma ni. Sema ile sauti yangu imekaa vizuri, anataka niingize mwenyewe. Babu Junior akaona sio mbaya kwa sababu kijana ana uwezo wala nini, ile uwezo mkubwa nini. Basi ingiza backing vocal zako fresh. Sema bifu ndo lilivyoanza hapa mzee. Kufuta zile backing vocal mbwa. Simba anaingiza za kwake. Baba hapo ndo ikawa too much baba. Bwana, cha kufanya wewe endelea kukaa karibu na GTV Media au tembele katika kurasa yetu ya Instagram tunatumia GTV Media, Facebook GTV Media na Twitter GTV Media.